Njoo.
Vipi?
Njoo kwanza.
Ah, mbona hivyo? Vipi?
Safi. Huyu mgonjwa vipi?
Hey, bwana, yani tukija tukisema kibinadamu hali mbaya, lakini kwa utabibu wa madaktari na kudra za Mwenyezi Mungu anasema ana nafuu, lakini kibinadamu kabisa ukimwangalia hali mbaya, yani kwa kawaida unasema atoboi, yani ukimwangalia kwa kawaida unasema huyu atoboi.
Yaani huyo lazima awe hali mbaya. Yule kajua kuhangaika bwana.
Eh?
Umeona hapo maskani? Uff, mtaa wa nyuma. Uff. Kila mtu anamjua. Yaani huu mtaa huu ukimuuliza hata mtoto mdogo, kila mtu anamjua. Mabodaboda usiseme. Kamaliza bwana. Huyo ngwengwe, huyo ngwengwe. Mwanajitia TB, huyo ngwengwe. Yule bibi kajua kuhangaika.
Eh?
Wewe kwani hujui?
Ah, mimi sijui, ndo unaniambia hapa.
Ndio nakwambia yule ngwengwe. Wanajifanya kuficha ficha, ndio maana watu wachache wanaenda hospitali, wakirudi wanajifungia ndani kimya kimya, wanafua nguo zake. Kiukweli. Hapana.
Oh. We elimu yako iko level gani? Yaani umesoma elimu yako level gani?
Mimi nimemaliza form 4.
Eh. Uanza form 4. Ukaenda famasia. Eh? After short. Yaani naitikia tu kama mweu. Wewe umeongeshwa kidaktari hapa nikakuuliza umeenda famasia. Ah ah. Mimi nimemaliza form 4 nimefeli basi.
Sawa.
Ina maana kwa nini unajua kama yule mtu anaumwa? Wakati wewe sio daktari. Eh. We elimu yako iko level gani?
Nimemaliza form 4.
Alafu ukaenda famasia.
Aka.
Sasa we udaktari umeupata wapi au unesi umeupata wapi mpaka ukajua yule ana ngwengwe? Umetumia vipimo gani?
Sisi tuko tunamuona mienendo yake yule dada.
Ah, kwa ukiona mienendo ya mtu moja kwa moja unajua huyu atakuwa anaumwa ugonjwa fulani.
Katembea na watu wa hatari ambao sisi mtaani hapa tunawaogopa.
Kama
Mimi ndo nakueleza. Sasa nikikwambia kila mtu hapo wenyewe ushasema huyu na watu utakuwa wajui, lakini mimi ninawajua, nimekwambia nina uhakika.
ule mtoto upendezi ujue na tabia hizo. Yaani jinsi ulivyo na tabia hizo hata upendezi. Uko kama mwanga.
Sasa mtu useme ukweli.
Ukweli upi unaojua wewe? We daktari?
Sasa ile sio ngongo.
We daktari? Wewe daktari?
Sawa basi ana mmeambiwa na mwanini?
Wewe daktari?
Basi ongea tu.
Ah, ngoja, wewe daktari mpaka unakuja kumwambia mtu kaathirika. We daktari? Wewe daktari? Kwa hiyo ina maana sasa hivi mtu akifanya hivi akifanya hivi moja kwa moja tukimwangalia kwa macho tayari haya madaktari wenyewe hawajasema. Wewe nani unathibitisha hivyo?
Sasa kwa nini wasiseme mgonjwa kakaa mwezi mzima anamuona?
Daktari wenyewe wamesema yule mtu ana TB na ndio pale ana TB kwa sababu ya biashara zake za jikoni pale, lazima zitakuwa moto umemwasili, ndio hivyo wanampambania. Na bado wamesema anaendelea vizuri. Mimi nimekuambia kwa macho ya kibinadamu ukimwangalia yule mtu, kwa sababu bado sisi tunasema bado huko, sababu sisi tunamuona, yani ili niseme yuko salama atembee mwenyewe, mtu bado kalala, ndio maana nakwambia bado. Wewe unakuja kusema ngwe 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 ngwe. We daktari. We daktari mpaka unasema ngwe we daktari.
Sijasema hivyo.
Kwa nini unamwombea mtu mabaya?
Simuombei mabaya.
Kwa nini unamwombea mtu mabaya na kwa nini una hatujategemea.
Basi. Unaongea kwa sauti mpaka wenyewe wasikie.
Wewe usinipangie mimi vya kuongea mimi hapa kwangu. Mimi naweza kukaa hapa na nikasema haya, kwa nini unamsema mtu? Kwa nini unamsema mtu ambaye yuko kitandani? Unamsema mtu mgonjwa, kwa nini unamsema mtu? Kwa nini? Kwa hiyo wewe udaktari umeupata lini?
Basi aishe.
Lini umekuwa daktari wewe? Mpaka uanze kuwasema watu, lini umekuwa daktari?
Basi wewe unge.
Kwa hiyo wewe umefikia stage unaanza kuchukua maneno unawazungumzia watu vibaya, unawasema watu vibaya kana kwamba wewe una elimu ya udaktari.
Basi mzee.
Aya, niambie aliyekuambia wewe yule kaathirika nani? Wewe, mimi nakwambia kweli, niambie aliyekuambia yule kaathirika nani?
Mimi nimesema kwa sababu
Wewe unahama humu. Yaani bila mimi sitaki watu wachonganishi, sitaki watu walopokaji, sitaki mtu ambaye anataka kufanya.
sasa
Yaani wewe jambo hili, janga la mwenzio wewe unachukulia tena kwamba ndio unataka habari za kutrendi, unatafuta kiki.
tumuongee mimi na wewe tu.
Wewe hujaongea na mimi. Hujaongea na mimi. Aliyekupa maneno ndio huyo uliongea naye. Mimi huwezi ukanifikishia taarifa za kipumbavu pumbavu afu ukasema unaongea na mimi. Unaongea na mimi nini?
Basi.
Nini? Hii sio basi. Nataka nijue nani kakupa idhini, nani kakupa taarifa na nani aliyokuhakikishia kwamba yule ameathirika.
Sijapewa idhini yoyote, sijapewa taarifa na mtu yoyote, ila mimi
Ehe. Ehe. Uone kama unazua taharuki?
Uoni kama unazua taharuki?
Nimekwambia wewe tu.
Kwa nini uniambia muongo? Kama uliweza kushindwa, kwa nini usingekaa na kitu chako moyoni? Kama uliweza kushindwa ukaniambia mimi, na maana wengine unawezaje?
Ni tahadhari kwa sababu hayo mabeseni wanayofulia ndo tunaotumia sisi, hizo ni tahadhari.
Haya sasa, kama mtaa mzima sasa wote.
Kama kweli kama uongo.
Aha. Kwa hiyo wewe haya, wewe ulivyokuwa miguu yako inapokusumbua, watu walivyokuwa wanakubeba, nani kasema wewe umeathirika?
Sasa miguu inaambukiza nini?
Ah, no, ngoja kwanza, nani alikwambia umeathirika?
Kwanza mgonjwa wa TB anatakiwa,
Wewe nimekuuliza swali jepesi, wewe nimekwambia swali jepesi, takuosha makofi. Nani alikwambia wewe umeathirika? Au nani alikwambia wewe umelogwa? Au nani alikwambia wewe umebemendwa? Miguu ilivyokuwa inakusumbua, si umetibiwa mpaka umepona?
hapana, ndio
Na watu wa humu ndani walikunyanyapaa. Aya, wewe kwa nini unatengeneza virus?
hujui kama TB mtu vitu vyake hawatumii pamoja,
Kwa nini unatengeneza virus? Kwani madaktari wanaotuona tunampelekea chakula, tunazungumza naye, wao hawajui kama inaambukiza?
basi yaishe.
Na mbona wanashauri watu vizuri? Haya hayaishi, haya hayaishi, kwa sababu umeyaanzisha, na sisi tunatamani amani, na sisi tunataka vitu vilivyonyooka.
Sawa. Sisi wangapi wakati mimi nimekwambia wewe tu, sasa unataka ukaambia na wenyewe?
Nikisema sisi, namaanisha mimi na wapangaji wangu wote.
Ah.
Upuuzi ulioufanya umeigusa nyumba hii yote. Kwa hiyo ninachokiamua mimi ni wewe hapa kutokuwepo. Wewe utakuja kugombanisha watu.
Oh.
Mnafiki hafai, mzandiki hafai, snitch hatakiwi.
Sasa si
Unahama,
bora hata ningekuwa nimemwambia mpangaji, nimekwambia wewe mwenye nyumba unaweza ukalifungia kwa sababu wewe ni mwanaume.
unahama, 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 unahama. Swala hili sio la wanaume, swala hili ni la kijamii. Mimi lazima nitetee haki ya mgonjwa. Unahama, na sio unahama tu, na nakushtaki.
Basi
Sio kuhama tu, nakushtaki. Nakushtaki moja, kwa kutoa siri ya watu, iwe kweli ama si kweli. Mbili, kueneza taarifa potofu. Tatu, kutokuwa mstaarabu kwenye umati wa watu, unatengeneza taharuki.
usiwaambie wenyewe basi.
Kuhama unahama, na nitawaambia ili mradi kipande hiki wewe usikae, yaani bora utoke kabisa eneo hili. Yaani natengeneza mazingira kipande hiki chote wewe usikae, we mbaya. Alafu yule ni mwanamke. Jamani, yule si mwanamke mwenzio. Hivyo umeifikiria kesho yako wewe?
Kuongea kwani ningekuwa nimeambia watu wengi, nimeongea mimi na wewe tu,
Sawa, umeongea mimi na wewe ni nzuri.
sio zuri. Basi yaishe.
Aya, kwa nini umwombee vibaya mwanamke mwenzio?
Mimi binadamu nimeteleza, basi
Hapana, hujateleza wewe, hujateleza. Na kama umeteleza wewe, matope umeyazoea. Ni hivi, kwa nini umuombee vibaya mwanamke mwenzio?
sijamuombea vibaya kwa sababu nilikuwa namuona mienendo yake, ndio maana nimeongea na wewe tu.
Kwa nini umzungumzie vibaya mwanamke mwenzio? Kwa nini ufuatilie mienendo ya watu? Watu wanakufuatilia mienendo yako. Ina maana wewe ulikuwa unamfuatilia mtu ateleze ili useme he, nilijua tu kwa jinsi anavyotembea ataanguka. Si ndio maana yake? Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Kwa nini? Baya hiyo. Hiyo baya na haikubaliki.
Sawa.
Na hakuna mtu anayependezwa nacho. Hivyo vitu vya kishenzi kabisa, vitu vya kipumbavu kabisa. Hata mambo ya ajabu ajabu hapo. Unafanya vitu vya kipumbavu. Yaani unafanya vitu kama mtoto wakati wewe mtu mzima. Neno lako likifika kwa watu wengine unaenda kuharibu familia ya watu. Alafu unataka kuzungumza na mimi, mimi nikusikilize. Haiwezekani abadan, asilani. Unahama.